Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya EAST_VINES. Tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, Mungu anasaidia. Niko hapa kukuletea kitu cha tofauti leo. Kwenye hii habari nitazungumzia watu wakuu watatu. Wa kwanza nitamzungumzia meneja wa Harmonize, hapa namzungumzia baby mama huyu anajiita Mjerumani 255. Huyu hapo kwenye picha hapo. Pia vile vile kwenye hii update nitamzungumzia na bwana mdogo CEO wa NLM, hapa nazungumzia Next Level Music. Anafahamika jina la Rayvanny, Vanny Boy, Chui, yote haya ni majina yake. Pia vile vile kwenye hii habari nitazungumzia na kijana mdogo ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Flava pale kwa Konde Gang Music Worldwide, anafahamika kwa jina la Harmonize. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya hawa watu watatu. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili uandike subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ya watu watatu. Meneja wake Diamond, meneja wake Harmonize Soli, na pia vile vile Harmonize mwenyewe. Pia vile vile nitamzungumzia na Rayvanny. Pia nitazungumzia kwa umbali sana na kwa udogo wake nitazungumzia hapa mtoto wa Kajala, yani yule Paula Kajala. Hivyo basi twenzetu kwenye hii update yetu ya leo. Kama nilivyokuambia kwamba hivyo basi nilikuwekea video hapo nyuma ikionyesha wazi kwamba Rayvanny amevujisha chati ambazo zilikuwa zikiochatiwa na Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala, ambazo hizo chati zimezua gumzo sana na kufanya watu wengi washangae kuona hizo chati za Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala. Hizo chati zilikuwa zinazungumzia kwamba Harmonize alikuwa akihitaji penzi kutoka kwa huyo mtoto wa Kajala, na kama unavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa ni boyfriend wa Kajala. Hivyo basi Harmonize alitembea na Kajala, vile vile amehitaji kutembea na huyo mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Lakini mambo siyo mambo na mambo yameenda kombo. Sasa hapa Harmonize amejaribu kumweka sawa huyu binti wa Kajala, lakini binti wa Kajala amechomoa nyaya zote, yani amemkataa Harmonize. Nilikuwekea hapo, kama hujafanikiwa kuiona hakikisha unapita kwenye hii channel na kuangalia kwa makini, utaiona zile video ambayo ikionyesha chati za Harmonize pamoja na baby mama huyu mtoto wa Kajala, yani pale Kajala, yani yule mtoto wa Kajala, yani yule Paula Kajala. Pia hilo swala limezua gumzo sana na kwenye mitandao ya kijamii na imefanya watu wengi wamekuwa wakireact. Imekuja kuwaje Harmonize amemtongoza binti mdogo kama huyu licha ya kuwa alikuwa akitembea na mama yake mzazi? Imekuwaje kuwaje msanii huyu kioo cha jamii na imefikia hatua hii ya kufanya vitu vya kitofauti? Lakini upande wa pili watu wanasema kwamba hizi ni kiki ambazo upande wa WCB wanajaribu kuzitengeneza ili kumnyong'onyesha Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kioo cha jamii. Hivyo basi sio vizuri ama haitopendeza kwamba wamuone Harmonize akitembea na familia nzima, anatembea na mama, atembee pia na mtoto. Hilo ni swala ambalo litakaa vibaya. Hivyo basi unajaribu kumchafua Harmonize ili mradi tu apoteze mashabiki na aluzi ile hope yake na aluzi concentration kwenye huu mziki ambayo wa Bongo Flava. Na kama unafahamu kwamba mziki ni vita, watu wanatupiana madongo mbalimbali ili mradi tu kuvuta mashabiki wa upande fulani waje upande fulani. Hivyo basi leo hii meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kwenye la Mjerumani 255 amesema yale yote ambayo Rayvanny ameyavujisha na kusema kwamba yote ambayo amevujisha Rayvanny siyo ya kweli. Hivyo basi kama kuna chembe chembe ya ukweli wowote kwa hayo mambo ambayo amevujisha Rayvanny, mimi kama meneja wa Harmonize niko tayari kufuata sheria zote na kumwadhibu Harmonize. Lakini kama mimi namfahamu Harmonize mwanzo na mwisho, Harmonize hawezi kufanya kile kitu ambacho wameposti Rayvanny.
Hayo ni maneno ya baby mama huyu Mjerumani 255, meneja wa Harmonize. Vile vile akaendelea kusema kwamba kama hayo maneno siyo ya kweli, tafadhali sana bwana mdogo Rayvanny, futa hizo picha na usiweke tena hizo posti, kwa sababu kitendo kinachofuata nitakushtaki kwa mamlaka husika. Hayo ni maneno ambayo amezungumza huyu baby mama Mjerumani 255, meneja wa Harmonize. Basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili la Mjerumani 255 kuja juu kwa Rayvanny na kuomba afute hizo picha zake zote ambazo amevujisha na kusema kwamba hazipo official, yani hazipo rasmi na hazipo katika hali ya ukweli kabisa, yani huo ni uongo dhahiri. Hivyo basi ameomba hizo picha afute Rayvanny mara moja kabla hajachukua hatua za kisheria. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo, unaona hili swala la Mjerumani 255 kuingilia kati ugomvi wa wasanii hawa Harmonize pamoja na Rayvanny. Pia vile vile hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una share ili zako pia wapate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha una like. Pia cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari na kila info kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.